Haleluya, karibu, karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Mimi nitatafsiri leo na Kizungu. Amen. Today is going to be an interpretation. Hallelujah.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Naomba tukae.
Let's take our seats.
Kwa majina kama ambavyo mchungaji amesema, nimeitwa Andrew Friday Mzuwanda,
As you've heard, these are my name and Fred Mzuwanda, as the bishop, pastor said.
natokea Tanzania.
I'm from Tanzania.
Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenileta hapa
I want to thank God for bringing me all this way to this place.
asubuhi ya leo.
This morning,
Ninahitaji tu niwashirikishe
I would like to involve you, everyone.
katika neno linalozungumza habari ya upofu.
I would like to involve you in this word that speaks about the blindness.
Upofu ni ugonjwa mmojawapo ambao usiotibika duniani kote.
Being blind is one of the sickness that has no cure in the whole world at the moment.
Pale ambapo baada ya kushindwa kuweza kutibu, ndio maana kwamba wametengeneza, wanakupatia miwani,
Because of this reason, the doctors have come up with glasses that we normally have.
wengine inashindikana, wanawapatia fimbo ili kwa ajili ya kutembelea,
Some of the people who are still suffering from blindness, they have walking sticks
kwa sababu wameshindwa kuweza kutibu,
because they have no cure for this disease.
na ni kila mahali.
And it's all over the world.
Sasa leo nataka tujifunze
Today, I would like to teach you
upofu wa kiroho.
about this spirituality blindness, spiritual blindness.
Sijajua huku, lakini kule kwetu
I don't know about this place, but one thing I know about my place,
vipofu wengi walipata shida,
a lot of blind people have a lot of difficulties.
yaani kwa watu ambao wasiokuwa na huruma.
And sometimes they have no services to be offered unto them.
Wengine wamewachukulia pesa zao,
Some of them, sometimes they even get conned and the money being stolen.
wanapowaendea wanaonekana kwamba kana kwamba wanataka kuwasaidia, lakini kumbe wanachukua pesa yao.
Sometimes people take advantage of the blind people and steal their money.
Wengine wamewapa vitu ambavyo ni vichafu
Sometimes people even give them dirty things.
kwa sababu hawana huruma,
This is because they don't have mercy at all to the blind people.
na yeye kwa sababu haoni.
Then this is because they don't see.
Na pale ambapo anapoweza kumusikia kwamba kuna mtu anamkaribia, anatazamia kupata kitu cha maana, apate pesa au kitu cha kuweza kula,
And sometimes the blind people, when they feel or they sense that someone is approaching them, they will always tend to beg and in the expectation to receive something nice.
lakini matokeo yake anakutana na kitu ambacho inawezekana ni kichafu.
But sometimes the outcome is always sometimes bad.
Wengine wanachukua baada ya kuvuta sigara kile kipisi ambacho kitabakia bado kina moto, anampatia,
Sometimes we see even the blind people are being given the cigarette butt.
na anapopokea anajikuta anaungua,
And sometimes when they receive it, they tend to burn their hands.
na hapo atakasirika, lakini yeye anaondoka akifurahi, anaona kwamba amemfanyia kitu kile, basi amejisikia vizuri.
And these people do such events, such orchestration, they tend to be happy and they think that they've done something nice to the blind people.
Sasa ndivyo ilivyo hata kwa ajili ya upofu wa kiroho.
It is the same way that we are also going through spiritual blindness. We are going through such an occasion as well.
Kwa sababu huna macho ya kiroho, unaweza ukalishwa au ukanyweshwa kitu chochote kile ambacho haijalishi ni kibaya au ni kichafu, wewe ukaweza ukapewa,
Because you have no spiritual eyes, you are tend to be given anything and you take anything because you are spiritually blind.
kwa sababu huoni.
Because you can't see.
Hebu tusome kwenye hiki kitabu cha Marko
Let us read the book of Mark 10:46.
10:46.
And my sister Carol, be ready to pick up for us, please.
Biblia inasema,
The Bible says,
wakafika Yeriko.
and they reached Jericho.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake
Thus as it was written, behold, Christ Suffered with his disciples.
Na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu,
Pick it up, Carol, from there. 47.
When he heard that Jesus of Nazareth was there, he began to shout, "Jesus, Son of David, show me mercy."
Na kusema, pole, nirudie pale 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
When he heard that Jesus of Nazareth was there, he began to shout, "Jesus, Son of David, show me mercy."
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu.
Men escorted him, telling him to be quiet, but he shouted even louder, "Son of David, show me mercy."
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Bartimayo alikuwa ni mwombaji, naye ni kipofu,
We see that Bartimaeus was a prayerful man, and yet he was still blind.
na alikuwa ameketi kando ya njia siku zote, akiweko pale akitazamia wanayepita pale ili wampatie chochote.
And we can see that he was seated by the side of the road expecting people to give him anything that they can offer.
Na baada ya hapo ni kwamba akasikia kelele,
And suddenly Bartimaeus heard a noise.
na hizo kelele akaanza kuuliza ni nini hiyo?
And he started asking, what's going on?
Wakamwambia ni Yesu Mnazareti.
And they told him, it's Jesus Christ of Nazareth.
Na ya yeye baada ya kusikia hiyo habari,
And then he heard that news.
na inawezekana kwamba kabla ya hapo alikuwa amesikia habari za Yesu pale ambapo alipokutana na watu aliwasaidia,
Maybe it is possible that maybe Bartimaeus had heard the story that Jesus was helping other people somewhere.
na yeye msaada wake hakutamani ili kwamba aweze kupewa pesa tena na aendelee kubaki pale.
And him, Bartimaeus, his desire was not just to get money to remain there.
Oh, lakini hakuweza kusema kwamba labda wanijengee nyumba ili kwamba aweze kukaa mahali pazuri na aendelee kwenye kuomba pale.
His desire was not just to sit there, but to get maybe a house or something like that.
Lakini mawazo yake na akili yake ilimpa kwamba kwa sababu alisikia habari za Yesu,
And in his mind and his thoughts, he had heard the story of Jesus Christ.
kwa sababu wote waliokutana na Yesu walibadilika,
Is that anyone who meets with Jesus, their life changes.
kwa sababu waliokutana na Yesu walipona,
Everyone who meets with Jesus, they get healed.
kwa sababu waliokutana na Yesu waliweza kupona magonjwa yao,
That those who met with Jesus, they get healed all their diseases.
waliondolewa huzuni zao.
Well, sometimes they meet and all their sadness is taken off from them.
Ndipo ambapo yeye akaanza kupaza sauti,
And he started raising his voice.
na akapaza sauti kwa nguvu.
And he shouted even more.
Watu wengine waliotangulia wakaanza kuanza kumwambia nyamaza,
Other people who had gone ahead of Bartimaeus started telling him to quiet.
unapiga kelele,
You are shouting, making noise.
unaweza kusumbua juu ya mkutano,
You are disturbing the meeting today.
sisi tunataka kuendelea kusikiliza habari za Yesu,
We want to hear what Jesus is saying.
nyamaza.
Keep quiet.
Lakini Bartimayo
But Bartimaeus,
yeye aling'ang'ana na kuendelea kupiga kelele, akasema, Yesu mwana wa Daudi,
he kept on shouting. He kept on saying, Jesus, Son, Jesus Christ, Son of David,
naomba unirehemu.
please I pray that you have mercy on me.
Yesu akasikia nyuma habari ya Bartimayo ambaye anaita habari za Yesu,
And Jesus Christ heard the cry of Bartimaeus. He's calling on Christ.
akasimama
And Jesus stopped.
akasema, mwiteni aje.
And Jesus said, call that man here.
Oh, ndipo wale wengine wote waliokuwa wanasema kwamba nyamaza sasa, kwa sababu bwana mkubwa anamuita, wakasema njoo, kwa sababu amekuita.
And everyone who was telling him, keep quiet, this time now they changed their mind. They told Bartimaeus, come, the Lord is calling you.
Na ndipo ambapo alipofika pale,
And when Bartimaeus got there,
na Yesu alimuuliza,
And Jesus Christ asked him,
alisema unataka nikufanyie nini?
what do you want me to do for you, Bartimaeus?
Na Bartimayo
And then Bartimaeus said,
hakusema nipatie pesa,
he didn't say, give me money.
nisaidie ili kwamba nipate pesa ya kujenga nyumba,
He didn't say, give me money to buy a big house or mansion.
au nipate pesa ya kunitosha halafu kwamba nisije kuomba hapa tena.
Or give me money so that I stop begging, so that I won't beg anymore.
Hapana.
He didn't say that.
Yeye anasema nataka kuona,
He said, I want to see.
nataka kuona,
I want to see again.
macho yangu yafunguliwe.
I want my eyes to be opened.
Yesu akamwambia, basi upokee kupona, macho yako na yafunguliwe.
And Jesus told him, receive your sight. May your eyes be opened.
Bartimayo akaanza kujisikia furaha baada ya kuona, na ndipo ambapo akaanza kurukaruka,
And Bartimaeus, he got joy because his eyes were open. He started shouting and jumping.
akaanza kushangilia
He started celebrating that he can see, that he can see again.
kwa sababu ameona, kwa sababu ameona vitu ambavyo alikuwa havioni, kwa sababu toka alipozaliwa ni kipofu, hajaona chochote, hajaona kitu chochote.
Because he can see, he started celebrating. Before he couldn't see. Ever since he was born, he was blind. He couldn't see at all. He's never seen anything in his life.
Hata ukimweleza habari ya weupe,
If you tell him about the light,
yeye anasikia tu weupe, lakini haelewi.
if you tell him about the light things, he just hears, he doesn't understand them.
Hata ukimwambia weusi, lakini anasikia weusi, lakini hajauona.
If you tell him about black people, he doesn't know. He's never seen what's black.
Hata ukimwambia habari ya njano, lakini anasikia tu njano, wala hajajua hiyo njano imekaaje,
He's never seen even color yellow. You just tell him he's never seen what's yellow.
kwa sababu haoni.
Because he's never seen before.
Bartimayo
But Bartimaeus,
akafunguliwa macho na akamfuata Yesu,
his eyes were open. And he started following Jesus Christ.
akamfuata Yesu kwa sababu amefunguliwa macho.
He started following Jesus Christ. Because his eyes were open.
Nataka nikuambie leo ni kwamba unahitaji ufunguliwe macho yako ya kiroho, macho yako ya kiroho.
I want to tell you one thing. One thing I want to tell you. Your eyes need to be open. Your spiritual eyes need to be open.
Shida iliyokuwepo katika upofu wa kimwili
The problem that we have, in this blindness of the physical blindness, is the same way we have the spiritual blindness.
ndivyo ambavyo ulivyo upofu wa kiroho. Ukiwa ni kipofu kiroho,
If you are spiritually blind, you don't know anything.
hujui lolote, huoni chochote, kitu chochote unasikia tu, lakini huoni.
You can't see anything. Everything you are just hearing, but you can't see them.
Unaweza kupewa vitu vichafu,
We can give you dirty things and evil things.
unaweza kulishwa vitu vibaya kwa sababu wewe ni kipofu.
We can give you bad food because you're blind, spiritually blind.
Asubuhi ya leo
This morning,
nataka nikwambie jambo.
I want to tell you one thing.
Tafuta kukutana na Yesu na umwambie akufungue macho yako ya kiroho.
Seek to meet with the Lord so that the Lord can open your spiritual eyes.
Unaweza ukawa unakuja kanisani,
Maybe it's possible that you do come to church.
unawezekana ukawa unakuja unaabudu,
Maybe it is possible that you come and worship here.
mambo ni vizuri tu,
And that's very good.
na inawezekana kwamba ni mtu ambaye umekuwa mtu wa baraka,
Maybe it is possible that God has blessed you with even financial breakthroughs and all that.
lakini inawezekana
And it can also be possible
ni kipofu,
you are still blind.
ni kipofu kiroho.
You are still blind spiritually.
Unahitaji kuona, unahitaji kuona mambo makuu yale ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako, kwa ajili yako katika utumishi wako, kile ambacho Mungu amekuitia.
You need to see. You need to see great things. The things that about God has prepared for you. God has prepared for you. God has prepared for you these things. In your lifetime, God has called you for great things.
Nataka nikwambie kitu.
I want to tell you one thing.
Yaani siku ile ulipookolewa,
The day you got saved,
yaani Mungu hawezi kukuokoa kwa bahati nasibu.
God can just save you for just luck for nothing.
Haiwezekani.
It's impossible that God will just save you for nothing.
Haiwezekani. Hakuna shirika,
You want to say there's no communion or fellowship?
hakuna kampuni inaweza kuajiri watu.
There's no organization that can employ anyone
Wakati ule hakuna kazi ya kufanya pale.
while there's no work to be done.
Yaani wakati ule tumewaajiri lakini hatuna kazi hapa.
How can someone employ you if there's no work?
Ukiajiriwa lazima kuna kazi.
Once you're employed, there must be a job or work for you to do.
Nini kinakupasa?
I want to let you one thing.
Siku ile ya kwanza unapoajiriwa lazima umuulize mkubwa wako, Kiongozi wako, je, kesho nikija asubuhi ninaanza na kazi gani?
The first time that you got employed, You ask your boss. You ask your supervisor. Tomorrow as I report to work, what are my requirements to do?
Ofisi yangu iko wapi?
Where's my office?
Na nitaanza na kitu gani kufanya?
What are the first things that you want me to do as I report to work tomorrow?
Baada ya hii nitafanya kazi gani nyingine?
After that, what else should I do?
Nafikiri ndivyo ilivyo.
And that's how it is.
Nafikiri ndivyo ilivyo.
That's how it is also.
Watu wote ambao walioajiriwa,
Everyone who's employed here,
haijalishi kwenye kampuni,
it doesn't matter what sort of company you're employed with.
haijalishi kwa mtu binafsi,
It doesn't matter whether you're employed by an individual person.
lazima uulize kitu gani ambacho nitakuja kufanya hapa kesho,
There is a requirement for you as an employee. There's something for you to do.
ndipo atakwambia
And your boss will tell you, tomorrow when you report for work,
kesho ukifika utafanya hiki na hiki,
do this and that when you report to work.
ukimaliza hiki utafanya hiki, ukimaliza hiki utafanya hiki.
And once you finish that, do that as well. Once you finish that, do that as well.
Oh, sawa.
And then you say it's okay.
Ukija kesho unaelewa ni nini ufanye.
Tomorrow when you come to work, you know what is expected of you.
Mungu ndivyo alivyo.
The same way God is the same like that.
Kwenye nyumba ya Mungu kuna kazi.
In the house of God, there is work for you to do.
Huwezi kuurithi ufalme bila kazi.
You can't be in the house of God without working.
Biblia inasema kazi ya kila mmoja itapimwa.
The Bible says, everyone's work is going to be measured.
Lazima ipimwe kazi yako.
Your work is going to be measured.
Je, nini unafanya?
What are you doing?
Unafanya nini?
What are you doing?
Sio kutoka nyumbani kuja hapa tu kuabudu ndio kazi. Hapana.
The work is not just for you to leave your house to come here and worship. That's not just the only work.
Kutoka nyumbani kuja hapa tu peke yake sio kazi.
It's not just for you to leave your house to come here to the church. That's not the job you are called for.
Kuna kazi zaidi ya hiyo.
There is no work that God has called you for in the house of God.
Kuna kazi zaidi ya hiyo.
There is no work that God has called you for in the house of God.
Kwa sababu hapa kuna kazi nyingi.
Because in this house of God, there is a lot of work to be done.
Inawezekana pengine amekupa kazi ya kuja kupanga viti
Maybe God has given you the work to come and settle the chairs.
na wakati huo kusafisha safisha viti vyote hivyo, na watu wanakuja nakuta kumesafishwa, kumepangwa vizuri.
Maybe to clean up the house of God. And when people come, they find the place is well arranged.
Inawezekana ndio Mungu amekuitia.
Maybe that's the job that God has called you for.
Inawezekana kwamba amekuitia kazi yako ufike hapa asubuhi na mapema.
Maybe it's one of you, you've been called to come here quite early in the morning.
Oh, unaingia kwa ajili ya kuwaombea watu wote ambao wanaitoka majumbani huko
And you come here to be an intercessor to pray for people who come here early.
wasafiri vizuri na waweze kuingia mahali hapa wakamwabudu Mungu.
So that people get here safe. So that they can get here all right. So they can worship God.
Hiyo ni kazi Mungu amekupa.
Maybe that's the job God has given you in this house.
Inawezekana amekupa kazi ya kutoka ukikutana na watu huko ukawaambia habari za Yesu,
Maybe you've been called to go to evangelize and to speak to people about Christ.
wasiomjua Mungu ili waweze kumjua Mungu.
So that people will know God, those who don't know God.
Hiyo ndio kazi.
That's the work God has given you.
Ukija hapa umewaleta.
You can bring people in the house of God.
Anasema, Bwana, ulinipa moja,
They said that he told the Lord, you gave me one gift.
lakini sasa nimekuja na nyingine tena, nimezalisha tena.
Now I've come with two. It has produced a harvest too.
Anasema kwa sababu heri mtumwa mwema uliye mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika madogo, nitakuweka katika yaliyo makubwa.
The scripture says, blessed is the one who was faithful in small, that God will give you plenty because you are faithful in what God gave you the small.
Lakini lazima uwe na macho ya kiroho,
But one thing you have to have, spiritual eyes.
ndipo utaona mbali,
So that you can see far.
utaweza kujua yale ambayo Mungu aliyokuitia,
So that you can know what God has called you for.
na utakuwa tayari kwa ajili ya kuyafanyia kazi,
And then you'll be able to work in this house.
na Bwana atakupatia nafasi,
And God will give you the opportunity.
kwa sababu kuna taji.
Because there is a reward after your work.
Kuna taji.
There is a reward.
Waliofanya vizuri hapa duniani, watu ambao wamesoma vizuri, siku ile ambao waliomaliza, waliofanya vizuri wanapatiwa, wanavalishwa taji.
We all know that those who do well in this life, they get a reward. Those who graduate, you get a degree. Those who do a good job, you get a reward.
Kuna taji za aina mbalimbali.
There is different kind of rewards.
Hata kule kuna taji za aina tofauti tofauti.
Even in the heavenly kingdom, there is a reward.
Kuna taji ya uaminifu,
There is a reward of faithfulness.
kuna taji nyingi tu.
There is different kind of rewards.
Naomba uwe na macho ya kiroho.
I pray that you have your spiritual eyes to be opened.
Bartimayo akasema nataka kuona.
Bartimaeus says, I want to see.
Na wewe omba kuona,
May you pray that prayer too, that you may see.
omba kuona.
Pray that you may see.
Mungu atatenda jambo la tofauti kwako,
And God will do a different thing in your life.
kwa sababu utawafikia wengi,
Because you'll reach so many people.
kwa sababu utawasaidia wengi,
Because you'll help so many people.
kwa sababu utawafungua wengi.
Because you're going to open the doors for many people through your life.
Kupitia wewe wengi watamjua Mungu,
Through your life, people will know Christ.
kwa sababu una macho, kwa sababu una macho ya kiroho.
Because your eyes are open. Because your spiritual eyes are open.
Mungu akubariki kwa ajili ya maneno haya.
God, may God bless you because of these words.
Uyafanyie kazi maneno haya.
I pray that you work on these words today.
Usiombe lolote, omba kuona.
Pray one thing that you should see.
Omba kuona.
Pray that you should see.
Omba macho ya kiroho.
Pray that your spiritual eyes, whether you are a father, whether you are a mother, whether you are a young person, whether you are an old person,
Uwe baba, uwe mama, uwe kijana, hata kama ni mzee, bado Mungu anataka akutumie.
God still wants to use you.
Asubuhi ya leo naomba usimame niombe pamoja na wewe.
This morning, I would like you to stand up with me, please, so that I'll pray with you.
Wewe ambaye neno hili limegusa moyo wako,
You that this word has touched your heart.
neno hili limegusa moyo wako, limegusa juu ya mawazo yako na ufahamu wako.
This word has touched your heart. This word has touched your thinking and your heart.
Umekutana ambaye na neno limegusa mahali pale ambapo kwako ilikuwa ni shida.
This word has gone touched somewhere that was in difficulty in your life.
Wakati mwingine ilikuwa huelewi, ambapo kila kitu unaweza ukala tu,
Maybe before you could not understand you are eating everything.
kwa sababu ulikuwa hujui kwamba kuna vitu vingine ambavyo si vizuri,
Because you never knew that there are some things which are not good.
lakini sasa utaviona.
But now you can see.
Omba kuona.
Pray that you may see.
Watu wengi watakwambia nyamaza.
A lot of people tell you, keep quiet.
Watu wengi watakwambia utafanya shida, unaleta shida.
A lot of people tell you, keep quiet, you're making a lot of noise.
Wewe endelea kupaza sauti.
You continue shouting so that you may meet with Christ.
Ukikutana na Yesu, mwambie nataka kuona.
And tell Christ, I want to see.
Mwambie nataka kuona.
Tell Christ, I want to see.
Kwa sababu unaweza kufanya mambo makubwa ambayo utafanyika kuwa baraka.
Because God is going to use you to do great and mighty things that will bless a lot of people.
Na Mungu atakufanya kuwa baraka kila mahali utapokwenda.
Because God will make you a blessing wherever you go because you're seeing.
Nataka niombe na wewe.
I'd like to pray with you.
Omba kufunika macho yako kwa kumheshimu Mungu.
I'll ask you to close your eyes in honor of God.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa ajili ya mkutano huu.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I want to thank you, our Lord Jesus, because of this day, because of this meeting and gathering.
Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema nasi kuhusu macho ya kiroho.
Our Heavenly Father, we want to say thank you. Because you've spoken with us. You've spoken to us about spiritual eyes.
Ninakushukuru Mungu.
Father, I want to say thank you.
Asante Mungu Roho Mtakatifu,
Thank you, our Lord. Thank you, Holy Spirit.
kwa kuwa wewe ndio mwalimu, kwa kuwa wewe ndio mshauri, wewe ni kiongozi.
Because you are the teacher, Holy Spirit. Because you are the counselor, Holy Spirit. You are the leader, Holy Spirit.
Bwana Yesu, hebu ukaonekane sasa kwa ajili ya mkutano huu ambaye kila mmoja amesikia maneno haya, ambaye maneno haya yakafanyike kwa baraka, yakafanyike kwa baraka kwa ajili ya kila mmoja.
Our Lord Jesus, arise and be seen today because of this meeting, because of everyone who's here, everyone who has heard your word, that your name, your word will be a blessing to them. That this your word will be a blessing to their hearts because of each and every one of them.
Mungu akafunguliwe,
God open their eyes.
akafunguliwe macho yake ya kiroho, macho yake ya kiroho, aone anavyotembea, aone anapita wapi, aone anakula nini, aone anakunywa nini.
God open their eyes. God open their spiritual eyes. God open their spiritual eyes. That they may see where they are walking. That they may see where they are passing. That they may see what they are eating. That they may see what they are drinking.
Pia anaweza kuisikia sauti yako ikinena na yeye.
So that they can hear your voice. That when you're speaking with them, God, I'm putting the brother to you.
Mungu, ninamweka kila mmoja kuanzia aliye mdogo wa mwisho hata yule mzee wa mwisho.
The one who's small to the eldest among them.
Bwana, ukapate kunena naye, endelea kunena naye.
Father, I pray that you speak with them. God, continue speaking to them.
Roho Mtakatifu kaendelee kunena nao.
Holy Ghost, speak to them.
Roho Mtakatifu kaendelee kuzungumza na kila mmoja.
Holy Ghost, speak to all of them.
Roho Mtakatifu kaendelee kuwa mwalimu.
Holy Ghost, speak to all of them.
Roho Mtakatifu kaendelee kuwa mshauri.
Teach them. Holy Ghost, be their counselor.
Roho Mtakatifu kaendelee kuwajulisha, ukamfahamishe kila mmoja, ili Bwana ajue yampasayo kutenda, kwa ajili ya maisha yake ya wokovu, maisha ambayo ya kumjua Mungu, ili iweze kuwa faida kwake, ili jina lako Bwana likapate kuinuliwa.
Holy Ghost, be their teacher. Guide them, Holy Spirit. Give them understanding so they understand That you are able to do because of their lives. They will be saved so that they will know you, God, so that it can benefit them, so that your name may be glorified in them.
Asante Bwana, asante Mfalme wa wafalme, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu uishie mahali pa juu.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, our King of Kings. Thank you, Lord of Lords. Thank you, God that lives on high.
Na uacha huu mkutano wote
Baba, this Jesus, we thank you this morning.
ukaufunike Bwana kwa ajili ya uweza wako, katika jina la Yesu, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba na kuamini.
God, cover them, Lord, because of your name, because of your glory, in the name of Jesus. You, the Holy Ghost, and the Savior of our life, I pray believing.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen. Mungu akubariki kwa ajili ya maneno haya.
Amen. God bless you because of this name.
Amen.
Hallelujah.
Ubarikiwe.
Amen. Hallelujah. Shangwe na vigelegele to our pastor, our bishop. God bless you. God bless you, Bishop. Hallelujah. God bless our bishop. Amen and amen. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. God bless our bishop. Hallelujah.